Kutembea naye. Ni haja moyo wangu kutembea na Bwana. Ni haja moyo wangu kuishi naye. Ni haja ya moyo wangu kumwabudu siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa neema yake na nguvu zake na uweza wake. Ndio maana tuko katika ibada hii ya leo. Lakini kabla sijaenda kuingia katika somo, nina ujumbe mmoja ambao Mungu amenipa tarehe 11 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022. Na hata sasa hivi wakati tukiwa katika ibada, Mungu akaniletea tena. Na hiyo ujumbe si wa kanisa hili, si wa mtu mmoja, bali ni ujumbe wa dunia nzima. Niwaambie kwamba Mungu anachokinena kwamba imefika wakati dhiki zinaenda kuingia katika dunia. Kipindi ambacho dhiki zinaenda kuanza. Dhiki zinaenda kuanza. Dhiki. Wote mnajua dhiki. Dhiki zinaenda kuanza kuingia katika dunia. Na wale ambao hawamtaki Mungu, hiyo dhiki itawatesa sana. Itawatesa. Na kitu ambacho Mungu anachoenda kufanya, ataenda kuachia wale watu wake alama. Tunapoongea siku ya leo, Mungu kitu anachoenda kufanya, anaanza kwenda kuwawekea alama. Hebu nende kitabu cha Ufunuo 7. Tumoja hapa nisomee. Ufunuo 7. Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi ile mstari wa 4. Ufunuo 7 mstari ile wa kwanza na hadi wa 4.
Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4, neno la Bwana linasema: Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi.
Ndipo. Ndiyo.
Upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji
Msizuru nchi wala bahari wala miti, hata itakapokwisha kuitiwa muhuri juu ya watu wa Mungu juu ya vipaji vya nyuso zao.
nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linasema hii ni kitu ambacho au ni unabii ambayo nabii wa Mungu Mtume Yohana akiwa katika kisiwa, Mungu alikaa na sisi kumpa hayo mafunuo na vitu ambavyo vitakuja kuitokea. Na ndio sasa hivi tunapoongea ndio itaenda kuanza. Ndio itaenda kuanza kutokea hizo dhiki. Na wakati Mungu ananiambia kwamba hizo dhiki zitaenda kuanza kuanzia mwaka huu, kuanzia mwaka huu 2022, ndio hizo dhiki zinaenda kuanza. Na kitakacho kusaidia wewe ni kujiwekeza kwa Mungu, ni kuweka hazina kwa Mungu. Bwana usaidie. Ni kuweka hazina kwa Mungu, ndio utaweza kuwa salama. Ndio utaweza kuwa salama. Hebu nenda kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 9.
Soma tu hapo, utasoma kwa wakati yako hiyo sura yote hiyo, lakini soma tu hapo mstari mchache, nitakwambia tu wache. Ezekieli 9.
Ezekieli 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha akalia kwa sauti kuu
Akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema,
masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaousimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake.
Kila mmoja nawe na kitu cha kuangamiza mikononi mwake.
Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini.
Ndio.
Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Ndio.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya Yahweh. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba.
Ndio.
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta, mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu.
Kati ya Yerusalemu. Amen. Hebu ishia tu hapo. Akamwambia, tia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wenye kulia na kuugua. Najua wengine wanaposikia ujumbe kama hizi anaona ni kama historia, lakini kuna ambaye anaposikia lazima moyo wake anaugua. Unakuta mtu anaposikia ujumbe kama huu, moyo wake anaugua, anaugua. Kwa hiyo Mungu ataangalia moyo wako ya kwamba je, uko tayari kuweka hazina kwake? Utakapoweka hazina kwa Mungu, ndipo moyo wako au nyuso zako utatiwa ile alama. Wakati hiyo dhiki zinapoenda kuanza, haitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Haitakupata. Naunganisha moja kwa moja na somo kwamba uweke hazina mbinguni, kuweka hazina mbinguni ili Mungu aweze kukulinda, ili hayo mambo ambayo anaenda kuitokea katika dunia, hasira ya Mungu inapoenda kuwaka katika dunia yasikupate. Inatakiwa uwekeze kwa Mungu. Bwana saidie. Unapojaribu kuangalia hawa wenye magari, kama amekata bima kubwa, gari yake inapoenda ikapata ajali, wale wanaohusika na bima hiyo kampuni lazima watampa yule fidia. Kwa nini? Kwa sababu anaangaliwa bima yake, anaangaliwa bima yake kwamba huyu amekata bima kubwa. Na ndivyo kwa Mungu, anaangalia bima huyu ni kubwa au ni ndogo. Yaani kwa jinsi unavyojitoa kwa Mungu, yaani kwa jinsi moyo wako inapojiachilia kwa Mungu, ndipo Mungu naye anajiachia kwa hiyo kiasi ambayo unajiachia. Kama unajiachia kwa 1%, na ndivyo naye Mungu anajiachilia kwako kwa hiyo 1%.
Kitabu cha Mathayo 6:19 hadi 21. Mtu mmoja anisomee.
Mathayo 6:19 hadi 21. Neno la Bwana linasema, msijiwekee hazina duniani,
Ndiyo. Msijiwekee hazina duniani,
nondo na kutu viharibikapo,
nondo na kutu viharibikayo,
na wevi huvunja na kuiba.
ambao mwizi anaweza kuvunja na kuiba,
Bali jiwekeni hazina mbinguni,
bali jiwekeni hazina mbinguni,
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
ambayo hakuna kitu kinachoharibika,
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
wala mwizi hawezi kufika mbinguni kwenda kuiba hazina yako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Kwa kuwa hazina yako ipo,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
ndipo na moyo wako itakuwa huko huko ambao hazina yako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, unaponitazama, unaponisikiliza, moyo wako mahali pale ambao umeweka hazina, ndipo hazina yako ipo. Pale ulipoweka hazina yako, ndipo moyo wako yupo. Haleluya. Najua kuna kitu sasa hivi ambayo inaoteza watu. Tumechoka sana katika kumwabudu Mungu. Wengine tumepata hizo fedha, wengine tumepata hizo hela. Hizo hela imetupa shida mpaka hata vinatuharibia nafasi yetu na Mungu. Natuharibia nafasi yetu na Mungu. Ndio maana unakuta watu wengine hawahudhurii kwenye ibada zingine za katikati. Kwa nini? Kwa sababu hiyo biashara ndiyo inayemnyima asiende kumwabudu Mungu. Hizo fedha ambayo Mungu amempa inakuwa tatizo. Bwana saidie. Inakuwa tatizo. Yaani kufanikiwa tu ndio inakuwa shida. Kupata tu hapo chenji tu hapo, umefungua kwa biashara imekubali, na wakati huo kabla hujapata hilo ulikuwa unamlilia sana Mungu. Ulikuwa unamlilia Mungu akusaidie, lakini Mungu alipokusaidia ni kama amefanya kosa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo biashara imekuharibu hata wewe, imeharibu hata mahusiano yako na Mungu, imeharibu hata ukaribu wako na Mungu, imeharibu hata upendo wako na Mungu. Maana umpendi Mungu tena kama hiyo biashara yako. Unapenda fedha kuliko Mungu, umependa biashara yako kuliko Mungu, umependa kazi zako kuliko Mungu, ukasahau ya kwamba huyo ndiye aliyekupa hiyo kazi, hiyo biashara unaifanya, hiyo magari ambazo unazo, ukasahau kwamba ni Mungu ndiye amekupa. Hizo nyumba ambayo unaimiliki, umesahau kwamba Mungu ndiye amekupa. Bwana saidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa mpendwa, ili Mungu anapoenda kuachia hiyo dhiki, inatakiwa ujiachilie kwa Mungu, ukimbilie Mungu, uweke hazina kwa Mungu, uweke hazina kwa Mungu, ni kujitoa kwa Mungu. Biblia inasema, hebu nenda kitabu cha Warumi, Warumi 12, Warumi 12, anzia mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu,
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Hazina namba moja ambao mtu unatoa unaweka kwa Mungu ni wewe kwanza ujitoe. Maana wengine tunasema tule hazina Mithali 15 mstari wa 8.
Mithali 13
Mithali 15 mstari wa 8.
Inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana,
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana,
bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anapojitoa kwa Mungu, kama pale katika kitabu cha Warumi inaposema, Paulo anawaambia Warumi, jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ndio unajiwekea hazina kwa Mungu. Alafu unapoweka hazina kwa Mungu wewe mwenyewe kwanza, ndipo unapoitoa kama ni fedha zako, unapoitoa zile mali, ndio hazina yako zinakuwa iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inasema sadaka mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Na maana ile pesa unapozitoa, kama hujajitoa wewe kwanza, inakuwa ni chukizo kwa Mungu na inapotea. Bwana saidie. Na inapotea, yaani unakuwa unatoa bure. Ni kama vile umetuma pesa kwa mtu usiyemjua na ukakuta ameshaitoa, unapata hasara wewe mwenyewe. Sasa hapo unatoa sadaka yako bure na wala hupati majibu. Kwa nini? Kwa sababu hujafuata hiyo vigezo vya kutoa kwa ya kuweka hazina mbinguni. Unakuta wengine tunasema mpaka hata siku zingine, yaani unakuta mtu aende kanisani, aende kwenye ibada, lakini yuko tayari kumtuma mtu apeleke sadaka kanisani, alafu yeye abaki nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hajui kwamba hazina namba moja ni yeye. Hajui kwamba hazina namba moja ni yeye. Hata kama unakuta hujiwezi, wewe njoo mwambie Mungu, mimi ni hazina, naleta kwako, nakuja. Bwana usaidie. Maana ingekuwa moyo wako yuko pale mbinguni, hata saa zingine, hata kama unakuta unapita kwenye majaribu, hakuna kitakachokuzuia. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako yuko mbinguni, ndio umeweka hazina kule. Haleluya. Ukisoma kitabu ile cha Matendo ya Mitume, hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 42.
Matendo ya Mitume 5:42. Neno la Bwana linazungumza, na kila siku
Na kila siku
ndani ya hekalu na nyumbani mwao,
kila siku ndani ya hekalu na hata majumbani mwao hawakuacha kuhubiri na kushuhudia habari njema.
Nitarudia. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ndani ya hekalu, hata nyumbani mwao wanahubiri. Sio tu kwamba wanaenda hekaluni. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajiweka hazina kwa Mungu. Wao wameona kwamba sisi ni hazina kwa Mungu. Bwana asaidie. Wao ni hazina kwa Mungu. Maana mtu unapojua kwamba wewe ni hazina, umejitoa kuwa hazina kwa Mungu, umejitoa mbele za Mungu. Yaani unapokuja, unapoleta ile ibada, ibada namba moja ile ambayo umejitoa ni sadaka namba moja. Ni sadaka.